Jambo la nne, wallahi Aba Muhammad, kwa kile nilichokiona katika sauti zako, wallahi mimi naona kuacha kufundisha ni bora kuliko hayo makubwa uliyoyaingia ambayo yanakuzidi wewe. Haya anayosema wala si eti kwamba nataka tu nikudogodeshe, kwa nilichokiona katika sauti zako, usomaji wa ibara, kufahamu ibara, maneno ya ulama, mfano wako wewe, yani kuanzia wewe na mfano wako, ukakaa ukasoma ukaacha kufundisha, ni bora kuliko kuyaingia hayo makubwa uliyoingia. Hivi kwa mfano, baadhi ya usomaji wa maneno ulikuwa ukiyasoma na utamkaji wa baadhi ya maneno, hivi kweli mwalimu daiyan anaweza kuyatamka maneno haya kwa udhaifu wa kiasi hiki? Yani aachilie mtu anayesimama kwenye rudut. Nisikilizeni maneno yake, niwasikilizishe hapa ili mjue kwamba kuna mara alikuwa akisoma maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, idha qala ash-shaykh muayyan,
Hadana Allah wa iya. Idha qala sheikh muayyan, atakaposema shekhe muayyan maalum, shekhe ambaye alikuwa ameainishwa.
Simesikia? Idha qala shaykh muayyan, si kwamba alikuwa ananukuu Kiswahili, ha? Alikuwa ananukuu maneno ya shekhe kwa lugha ya Kiarabu. Si kwamba ameteleza, labda huenda mimi nilidhani labda ni mara moja ameteleza, lakini karudia mara mbili. Ha?
Hadana Allah wa iya. Idha qala sheikh muayyan, atakaposema shekhe muayyan maalum, shekhe ambaye alikuwa ameainishwa. Idha qala sheikh muayyan kalima, akisema shekhe fulani neno.
Allahu musta'an alayhi tukulan. Ha? Ndio maana mimi nikaita kalima yangu maratan ukhra ma'a mudhihikat Abi Muhammad Hasnu. Haya, aina thara min athuriya. Kuna wakati pia, wakati ananukuu maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Sheikh alikuwa anasema fasalafu kulluhum yad'una ila al-ittifaq wal-iltiam hawla sunnati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Fasalafu kulluhum yad'una ila al-ittifaq. Hii al-ittifaq Sheikh ametaja kwa alif na lam, al-ittifaq wal-iltiam, na kuungana, kuwa pamoja pembezoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu sikiza sasa yeye anavyoitamka hiyo, yani ni dai, ni shekhe anayesimama katika mlango wa rudut kadhaya ambazo ni akbaru minhu bikathir, yani zinamzidi yeye mbali sana.
Fasalafu kulluhum, masalafi wote, yad'una ila ittifaqi wal itila wal itima wal itimam.
Hamjasikia
Fasalafu kulluhum, masalafi wote, yad'una ila ittifaqi wal itila wal itima wal itimam.
hii al-ittifaq imekuja kwa alif na lam. Yeye amesema fasalafu kulluhum yad'una ila ittifaq, lakini hii al-iltiam ameshindwa kuitamka.
Fasalafu kulluhum, masalafi wote, yad'una ila ittifaqi wal itila wal itima wal itimam.
Haya, sasa mambo uliyoingia ni makubwa, na wewe bado hata utamkaji wa lugha ya Kiarabu unakushinda. So, kuna maneno ya Kuna maneno ya Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala katika risala akieleza umuhimu wa mtu kuitambua lugha ya Kiarabu kwa mapana yake na ufasaha wake. Akasema la ya'lamu min idahi jumal alkitab ahad jahila si'ata lisan al-arab wa kathratu wujuhihi wa jima'i maanihi wa tafarruqiha. Lakini pia akasema waman alimahu intafat anhu shubah allati dakhalat ala man jahila lisaniha au lisanaha. Ash-Shatibi anasema katika al-Muwafaqat, ash-shari'atu arabiyatun, sheria ni ya Kiarabu, fala yafahamuha haqqa al-fahm illa man fahima al-lughata al-arabiyya haqqa al-fahm. Sheria ni ya Kiarabu, hakuna ataifahamu sheria sawa sawa isipokuwa yule atakayefahamu lugha kwa ufasaha wake. Fa idha faradna mubtadi'an fi fahmi al-arabiyya fa huwa mubtadi'un fi fahmi ash-sharia. Tukichukulia kwamba mtu anayeanza kufahamu lugha ya Kiarabu basi bado ndio anaanza kufahamu sheria. Au mutawasitan fi fahmi al-arabiyya fa huwa mutawassitun fi fahmi sharia. Aliyefika katikati katika kufahamu na kuiweza lugha ya Kiarabu basi huyo yuko katikati katika kuifahamu sheria. Aliye mwanzo kwenye kuifahamu lugha ya Kiarabu yuko mwanzo katika kuifahamu nini? Sheria. Si hapo tu, kuna mahala ameninasihi mimi nirejee kitabu cha usuli as-salafia wa mata yakhruju as-salafi min as-salafia. Alafu akasema lilimami al-arba'ati, lilimami al-arba'a al-mu'asara. Hoja msikie maneno yake alafu tutasema.
Na kabla kuyasoma nitamusia huyu kijana asome kitabu Usulu Salafia wa mata yakhruju as-salafi min as-salafia lil-imam al-arba al-muasara. Asome kitabu hicho.
Hichi kitabu hapo kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, mimi sijakiona hichi kitabu, sijakukiona na nimetafuta sijakiona. Sisemi kwamba hakipo, labda nadhania atakuwa nacho, huenda labda ni makala au ni risala ameipewa huko Saudia, labda alipokwenda Umra, labda huenda aliipewa huko, na risala au makala anayo. Lakini sasa hebu arejee katika kuangalia jina lake vizuri na muallifu wake. Je, ni kweli kwamba lilimami al-arba'a usulu salafia wa mata yakhruju salafiyu min as-salafiyya lilimami al-arba'a? Mimi nadhani alikuwa anataka aseme lila'immati al-arba'a, yeye akasema lilimami al-arba'a. Kwa Kiswahili cha imamu wanne, cha imamu waliokuwa wanne, alafu akasema al-muasara. Al-muasara maana yake walifikiwa na asri na zama. Sasa hii nataka hiyo al-muasira, walioishi katika zama hizi, kwa sababu mbele ametaja fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Kwa hiyo naamini alikuwa anakusudia maimamu wanne, kina Sheikh Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, labda na Muqbil, Allahu aalam. Lakini liyuidi nadhara, hivi arejeshe macho yake vizuri kama hicho kitabu kipo, lakini kama kipo arejeshe macho yake vizuri, kinaitweje? Je, lilimami al-arba'a? Je, ni al-muasara au al-muasira au lia'immati al-arba'a al-muasira? Allah kuwafikisha na akupe nguvu. Lakini pia katika makosa ya Abu Muhammad alipofika hapa kwenye kuyataja haya maneno aqadiyya, yeye akasema aqdiyya.
Akasema wa fi masaili aqdiyya, Katika masala ya kiitikadi walikuwa wakitofautiana.
Ya aqdiya, al-aqd maana yake ni mafungamano, sio? Al-aqd, aqdu nikah, al-bay, mafungamano, makubaliano. Sasa haisomwi hivyo ya Aba Muhammad, yasomwa aqadiyya au aqaidiyya, jamu ya aqida, aqadiyya kwa fathi ya qaf, si kwa sukun. Tena umerudia zaidi ya mara moja, kama mara tatu. Waja usikia hapa asema
Katika baadhi ya ikhtilafu hizi ni ikhtilafu kubwa sana, ikhtilafu za aqida, ikhtilafu za kiitikadi. Lakini je, misingi ikoje? Misingi ya dawa salafia ikoje? Ewe bwana Hassan Soloka ambaye uliokuja na talbisati nyingi, talbisati ambazo zilikuwa mbovu tena mbaya, ambazo zinazoonyesha wazi kabisa kwamba radi yako radi au kuweka sawa maneno ya Abu Muhammad Hasnu, maneno yako haya yameangukia katika dimbwi la tope, kwa sababu huo ni uhizbia wa kumtaka kila ambaye alikuwa amekhalif maukifu hiyo kwamba kumtaka kila, yani wa kumfanya kila ambaye alikhalif maukifu hiyo kwamba yeye sio salafi. Huo ni uhizbia, sio katika misingi ya dawa tusalafia. Na haya hapa ni maneno ya maulama wakubwa. Sheikh Ibn Uthaymeen anaeleza hivyo, akaendelea kusema Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatu min Allah, watarahum aidan, na utawaona vile vile baada ya kueleza masailu na aqidia, masala ya kiitikadi.
hizi ni sehemu tofauti tofauti, yani ni amerudia rudia, kosa limejirudia zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo ni matatizo, sio kwamba ni mtu ameteleza, ndio anavyojua hivyo. Lakini haya yote yananipa nguvu ya kukuambia mimi naona ungekaa ukasoma na ndugu zako ni bora kuliko kufundisha na kuliko hicho ulichokiingia, kwa sababu akbaru minka bikathir, yani kinakuzidi mbali sana, yani umekiingia kitu kikubwa mno, hakiendani na wewe. Kuna mahala pia amesoma maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen akasema, amma ittikhadhu salafia kamanhaji khassin. Sheikh amesema hivyo. Sasa hapa kamanhaj ni jar na majrur, alafu manhaj yeye akaifanya mudhaf, alafu khasin mudhafun ilayhi. Nataka iwe sifa iwe nat, iwe kamanhajin khasin, kamanhajin khasin, hiyo ndio sawa. Wallahu a'lam. Kwa hiyo nimebainikiwa na haya manne. Nasaha zangu kwako wewe Aba Muhammad ni mbili. Nasaha ya kwanza, rudi nyuma ukariri maneno ya ulama, uachane na njia ya Muhammad al-Imam, rudi katika dawa salafia na mawqif sahihi ya masalaf Tanzania. Wewe na wale ambao wako na mrengo wako, tunawajua wako wengi wapo. Lakini jambo la pili au nasaha ya pili, kaa na ndugu zako usome. Tasaduru ni mbaya, hasa hasa kuanza kuandika na muda wako haujafika, kuharakia kuandika na muda wako haujafika, hilo litakudhuru, litakudhuru kwenye kudanganyika, litakudhuru kwenye kutakabar, kujikweza, kutokukubali haki na nasaha za ndugu zako. Hebu kwanza soma kwanza,